Kwanza yule kaka ni mcheshi.
Mkumbuka sana.
Alafu kuna kitu kimoja. Yaani yeye alijifanya ni shupavu sana kuliko wengine wote.
Bantanyao.
Sio kwamba ajifanya shujaa. Yeye ni shujaa kweli. Sema na upendo sana na watu. Angekuwa mtu mwingine, mbona angemwacha na kuja?
Vipi baba? Muonekana?
Wewe, atuone nani? Wanaovaa nguo nyeusi siku zote ni maninja. Na ndio maana huwa haonekani.
Jamani, akili zetu zote tulivyofanikiwa kuvipata ni hivi hapa. Sasa mambo mengine sijui tutafukuaje, tutatoa vipi mchanga mbele kwa mbele, au sio? Mwanajeshi achagui nini?
Kazi.
Dambwe.
Sawa. Kwa hiyo bado hatujafika kwenye huo msitu wenyewe.
Unaona hapa? Huu ndio mwanzo wa msitu wa Kwezumba. Ila kama tutakuwa shapu, tuna takriban dakika 45 katika sehemu husika lilipo lile kaburi. Liko katikati kabisa.
Na maana tunaingia msitu huu.
Unafikiri tutafanyaje?
Ndio. Vyote vile. Kazeni, kazeni, kazeni. Hebu subiri, au sio?
Sehemu yenyewe tunaoenda mbona kama vile hatufiki? Alafu mtu anatupeleka hana uhakika na tunapoelekea, kama hapajui vile.
Aha, maneno gani sana wewe unaongea hayo?
Maninja, njoni huku. Tushafika. Na hili ndio kaburi letu. Maana ramani niliyopewa kwamba kaburi liko chini ya mkorosho. Na msitu mzima huu mkorosho ni huu peke yake. Sawa.
Mbona sielewi hapa? Naona mixer mapembe, vitambaa vitambaa, sielewi ndugu yangu unajua.
Acha uoga. Yaani hapa huwa watu wanakuja kufanya makafara, matambiko kwa sababu kuna mizimu. Sisi achana na hivi, wewe sisi tunafanya yetu, tunachukua kinachokuhusu tunaondoka.
Na hii ni nini iliyofunikwa hapa? Misri ya maiti ya mtoto mdogo.
Kama nilivyosema kwamba kuna masuala ya matambiko na nini. Huyu bila shaka ana matatizo ya kizazi. Kwa hiyo kaja ajili ya kafara la kutaka mtoto. Sawa? Weka pembeni alafu kazi mara moja. Kwa hiyo alikuja kufanya kafara kwa ajili ya kupata mtoto. Hili na hili ndo mashahidi ya nini? Ya kaburi hili. Kwa maana hiyo hapa tunafanya yetu, au sio?
Hatimaye kilichotuleta tumekifanikisha. Sasa kilichobaki tuhakikishe jua kabla halijazama tumefika barabarani, vinginevyo tutalala mapema.
Hivi nafikiri tunaenda mjini kirahisi rahisi, hapa kwenye tulipo.
Hebu acha uoga bwana.
Mimi nimeongea mengi sana lakini hapa tunataka kudhulumiana na haki hapa. Yaani polini tuzunguke wote. Shida tupate wote. Leo kibuyu ushike peke yako. Ah. Angalia. Mzee sina mahala yuno wewe. Kitu chini sio chini lakini kitu chini. Chini vitu ngati. Kitu chini lazima chini vitu ngati. Kweli. Kinyumba kile kitakuwa na mali ndani. Alipaka kwa mwana ngati mwa chichi. Nataka nifungue ng'ombe kuna nini?
Sasa hayo
Usinamba. Na kuna takitu mafuno. Mzee malizia hiyo pesa zake hazina kazi au? Anajua. Kupita ile. Katika siri siri.
Mpiji twende.
Maisha maendeleo sehemu ya kupumzika. Na jamaa yetu hali yake ni mbaya sana. Na sielewi kwa sababu gani kwa hivyo.
Itakuwa ni malaria tu.
Ni kweli. Haya yatakuwa ni malaria. Huku mbu wako wengi sana. Isitoshe, hatujaleta hata dawa ya kujikinga.
Hii safari hatujajipanga, tumekurupushwa tu. Tungekuwa tumejipanga, tungekuja hata na first aid.
Lakini haja ya kulaumiana. Hii ni mipango tufike tumesha hospitalini.
Kwani marumbano hayasaidii chochote. Kwa tunakuwa tumsaidii mwenzetu. Kikubwa inatakiwa tuangalie ni jinsi gani tunaweza kufika naye mjini salama akapata matibabu. Sawa jamani? Sawa.
Mpiji. Mpiji.
Mpiji. Mpiji.
Zinaashiria kuna jambo baya litatokea katika kijiji chetu, au kuna jambo ambalo sio zuri limefanyika katika kijiji.
Sasa tunafanyaje?
Hatuwezi kufanya kitu. Ingia ndani kalale, mimi na wazee wenzangu tutalijadili kesho asubuhi.
Wanawe, wanawe, kina Kibinda, wanawe, wanawe, kina Njenjewe, Muzimbo, wanawe, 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 wanao, wanao, wanae, wanao, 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 wanae, wanao, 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 wanawe, wanawe, Jinda, wanao, jina wanao, kina Njenje.
Nendeni mkalale.